Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa SABIKHA TV popote pale ulipo, nikukaribisha tu katika kipindi hiki adhimu kabisa, kipindi cha kaswida, ambako leo tumefika katika madrasa ya Muslim Qadiria iliyopo hapa Bagamoyo na kuweza kufahamu mengi sana. Kumbuka leo ni siku ya mahafali ya kumshirikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako waumini wa dini ya Kiislamu wamekusanyika, lakini pia madrasa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kumshirikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawaidha yatapatikana, Qur'ani itasomwa, lakini pia kaswida nzuri kabisa zitasomwa na waimbaji mahiri wa kaswida hapa nchini Tanzania, ambao hapo baadaye watakwenda kutupa vitu ladha kaswida, lakini pia kupita njia tofauti tofauti za uimbaji. Na hapo baadaye pia tutakwenda kuzungumza na mdiri wa madrasa hii ya Muslim Qadiria iliyopo hapa Bagamoyo kuweza kujua kuwaelezea zaidi madrasa hii ilianza lini, lakini pia kufahamu kwa kina zaidi mahafali haya ya kumshirikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya mara ya ngapi, ni ya ngapi kufanyika katika madrasa hii, lakini pia tutakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, ambako baadaye tutazungumza pia na wanafunzi kutuelezea kila ambacho wamejifunza kupitia madrasa hii, lakini pia majirani waumini wote kuelezea swala zima la mahafali hii kwa pamoja wanashiriki vipi. Hii ni SABIKHA TV na mimi ni Abu Ramadhani, endelea nasi mwanzo hadi mwisho. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa SABIKHA TV, tukiwa bado katika eneo hili la mahafali ambayo imeandaliwa na Muslim Qadiria, na tunapata nafasi kuzungumza na mmoja kati ya ustazi ambaye atuelezea yeye ni tunani, hatimaye atupe kwa ufupi zaidi kutoa maana ya shughuli hii, mkusanyiko huu wa maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisheria na kitaratibu zake ziko vipi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Juma Said Juma. Mimi ni mmoja katika waalikwa walioalikwa katika shughuli hii, na dhumuni na lengo la maulidi kwanza ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pili kuwakusanya watu kuwa pamoja, kwa sababu ndilo lengo aliloletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, kuja kutaja sifa zake, vipi aliishi Mtume, vipi alikula, vipi alitembea. Hilo ndio lengo kuu la maulidi na hakuna zaidi ya lengo hilo.
Pengine shehe, kuna watu ambao wanazungumzia kwamba vikao kama hivi inakuwa si salama ana si vizuri, sometimes wanazungumzia kama ni bidaa. Je, hili shehe liko vipi?
Hili linatokana na kila mtu uelewa wake, na katika uelewa hatuwezi kuwa lazima tuwe sawa. Yupo anaelewa kwa hili ni bid'a, lakini sisi tunaelewa hili swala ni sahihi na linafaa na hakuna dhambi juu ya hili.
Na mwito wako sasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao bado hawajapata uelewa zaidi kuhusiana na mahafali kama haya, wao wanaposikia kuna maulidi wanakuwa hawana habari nazo. Je, wewe unawaambia nini wale Waislamu ambao hawajapata fikra za kuhudhuria maulidi inapotokea sehemu mbalimbali?
Kubwa linalowafanya hivyo kwanza kutokumsoma Mtume. Hili ndo linawapelekea hata katika sehemu kama hizi wasihudhurie, na huo ni msiba ndio watu nao. Leo watu wanawasoma wachezaji wa mpira, wanawasoma wanamuziki, lakini Mtume Muhammad hataki kumsoma, na ndio maana inapelekea hata mtu anaposikia habari kama hizi anakuwa mvivu kuhudhuria. Kubwa hawamjui Mtume, hakuna sababu nyingine.
Na kuna changamoto nyingi ambao walimu wa madrasa pia shekhe wanaweza kutusaidia wanazipata, hasa na kutokuwa pamoja na wazazi, wazazi kuto kuwajali walimu wa madrasa. Najua ikiwa kama mwalimu changamoto hizo umepitia, je, wito wako pia kwa wazazi walezi ambao wao wanaona walimu wa madrasa ni walimu wa kawaida tu pasipo kuwathamini ni upi?
Hili kosa ni la walimu, kwa sababu walimu hatutaki kujitangaza. Biashara yoyote ni matangazo, na sisi mara nyingi huwa tunataka tupate kabla ya kufanya, lakini naamini tutakapofanya kazi tukajitangaza na wale wazee wakaona, inakuwa ni rahisi wazee kuitikia, kwa sababu huwezi kulipa bili ya maji bila maji kutoka. Kwanza kubwa, sisi walimu tunatakiwa tujitangaze na tujiamini na tujikubali kwa sisi ni manufaa katika jamii. Hayo yaliyobakia yote yatakuwa ni machache.
Nakushukuru sana.
Assalamu alaikum.